Kamkuta Ali, Mtume Muhammad hayupo. Kamwambia Ali, vipi? Sema Muhammad yuko wapi? Yuko wapi Muhammad? Kaka yako yuko wapi? Mtoto wa baba yako mkubwa yuko wapi? Ali akasema kama alivyoambiwa, akasema kama alivyoambiwa, akasema mimi sijui. Ye Mtume Muhammad katoka. Basi yule Ali, Saidina Ali akakamatwa, akafungwa kamba katika Alkaba, anapigwa fimbo, anaambiwa sema Muhammad yuko wapi? Ukisema Muhammad yupo sehemu fulani, sisi tutakuacha, alafu sisi tutaenda kumfuatilia. Kwa hiyo sema, ukisema umejisalimisha, usiposema hapa tutaendelea kukupa adhabu. Na wale washirikina Makka, mabwana wakubwa wa Makka, wakawa wanasema yaani huyu Ali ana balaa sana huyu, yaani ana balaa, yaani kaona bora Muhammad huyo, akaona bora yeye afariki kuliko huyo Muhammad. Yaani huyu kijana Ali ana balaa, tena balaa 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 kwelikweli. Lakini mshirikina mmoja akasema lakini huenda huyo Muhammad akawa yupo kwa rafiki yake Abubakar, huenda akawa ameenda huko, akawa ameenda huko. Sawa, sisi tufuatilia, tuende huko kwa rafiki yake Abubakar. Mshirikina wapo na mafarasi yao, wale vijana waliotumwa wanatumwa tena waende katika nyumba ya Abubakar, huenda wakampata. Wakaenda kule, piga mlango, ila hasira bado haijaisha, piga mlango bila hodi. Kiingia ndani wakamkuta Asma binti Abubakar, wakamwambia wewe sema baba yako Abubakari na Muhammad, sema na Mtume Muhammad, wote hao wawili wako wapi? Sema. Akasema mimi sijui. Akapigwa kofi la uso, damu ikamtoka. Ilivyomtoka damu, kwa nini alipigwa kofi? Kwa sababu yeye alisema hajui. Lakini ndugu zangu katika imani, sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua, lakini alisema vile ili Mtume Muhammad, kwa sababu alijua nia yao wale, alijua kwamba hawa nikisema tu watamfuata, wataenda kumuua, kuwaua hao wawili. Kwa hiyo akasema mimi sijui. Shirikina Maka akampiga kofi, katoka damu, damu ikamtoka. Alafu hao vijana wakashauriana, bwana, twende kwa mtaalamu wenyewe watuambie Muhammad yuko wapi. Na wakati huo Abu Sufiani aliwaahidi hao vijana kwamba akimleta Muhammad akiwa hai au amekufa, wakimleta tu ngamia 100. Basi sema kama ngamia 100, basi ngoja tukomae hapa mpaka tumpate huyu Muhammad. Tumpate. Sasa wakaenda kwa mtaalamu wa nyayo. Mtaalamu wa nyayo huyu anaitwa Suraqa bin Malik. Suraqa bin Malik, mtaalamu wa nyayo huyo hatari. Yaani yeye akipita, yaani sawa kama sehemu umepita wewe, umepita siku labda 3 au siku 4, hiyo hiyo sehemu umeipita, basi yeye jamaa anajua, yaani mdanganyi, anapita anaangalia nyayo. Kwa hiyo wakaenda kwa mtaalamu wa nyayo Suraqa bin Malik, wakaenda kule uwanda, akajua na wakampata huyo Muhammad.
Mtume Muhammad. Sawa, kaenda kule, walipofika kule kwa Suraka bin Malik, Suraka bin Malik anawasikiliza, akawaambia, niambieni nini mnataka nini? Wakasema, sisi tunataka tujue Muhammad yuko wapi. Basi Mtume Muhammad yuko wapi ndio tunataka sisi. Suraka bin Malik akasema, naam, basi nipatieni mimi mnapoenda. Suraka bin Malik akapanda farasi wake, kwa sababu usafiri wa zamani ulikuwa sio magari, magari yalikuwa hayapo. Magari yamekuja juzi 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 tu ndio magari yamekuja. Lakini enzi za Mtume Muhammad, hata enzi za manabii waliopita, magari yalikuwa hayapo, wala pikipiki zilikuwa hazipo. Kwa hiyo usafiri ulikuwa ni farasi. Panda farasi kaenda tena, mwenyewe anaangalia nyayo, pita huku kule, mbona kule. Walipopita Mtume Muhammad na Abubakar anafuatilia, naenda naenda naenda. Nilisema kwamba walipofikia Mtume Muhammad na Abubakar ni wapi? Katika Jabal Thawr. Tena mwenyewe naye anafuata njia, anafuata, anakwenda mpaka katika Jabal Thawr. Katika Jabal Thawr alipofika pale akasema, wale pale ndipo walipoingia Mtume Muhammad na Abubakar wameingia mule.
Wewe zidisha sio 200 ndogo sana.
Kaangalieni, kaangalieni,
Hebu jaribu zidisha.
Allah alijaalia buibui alitanda.
Tutasimamisha kidogo.